Tunavyozungumzia busara ndizo hizo zenyewe tunazozizungumzia sasa.
Busara
Busara hizo alizozizungumza.
ambazo Yanga wao walikuwa wanazikataa.
Yanga watakataa tu, lakini mwisho wa siku ni lazima tuzitumie. Nasema klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, lakini hata mimi nimeiona kuna atakuwepo bodi ya ligi pamoja na TFF pia wote. Kwa hiyo sisi tusianze kuwaza kusema kwamba timu itacheza, I mean Simba na game itachezwa haitachezwa, au Dar es Salaam Young Africans watapewa pointi 3 afu Simba atanyang'anywa zile pointi 15 na kushushwa daraja. Sisi hatuwezi kuzungumza hayo.
Bana, kama jinsi ambavyo umesikia bana, waziri mwenye dhamana ya michezo Profesa Palamagamba John Kabudi Mwaluko, yeye bana amewaita viongozi wa Simba, Yanga, TFF na bodi ya ligi kwenye ofisi yake. Hizi ndizo taarifa ambazo ukipita sasa hivi kwenye mitandao zinazunguka sana. Sasa wale watu wenye kiu ya kutaka kujua dabi itachezwa ama haichezwi, tusubiri hicho kikao kipite. Lakini kutaka kujua kwa undani zaidi, mimi kuna mtu niko naye hapa nazungumza, sitaki kumtaja jina. Mimi nakukaribisha ufuatilie mazungumzo yetu. Naitwa Rashid Kasim, mtu ambaye anakupa picha nzuri anaitwa Edson Lekwiza. Lakini napewa nguvu kubwa sana na Kajenjere Waste Management, lakini hata Kajenjere Company Limited. Hawa ndio watu ambao sisi wanatupa nguvu kubwa. Tuzungumze hapa. Bana, kimekuwa kivumbi cha muda mrefu. Story imekuwa ni kubwa sana na karibu takribani toka tarehe 8 mpaka leo nadhani ni wiki mbili kama sio tatu.
Wiki tatu.
Imekuwa ni issue ya dabi dabi dabi, lakini tunaona Mheshimiwa Waziri kaamua kuwaita bana viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga. Kwanza tuanze, wewe unadhani kwa nini waziri amethubutu moja kwa moja kuwaita Dodoma?
Na kwa maoni yangu, kwanza ni jambo jema. Tulikuwa tunazungumzia, nimejaribu kufuatilia kwa muda mrefu sana kuhusiana na hili swala tangu lilipotokea. Tunavyozungumzia busara ndizo hizo zenyewe tunazozizungumzia sasa.
Busara ambazo Yanga wao walikuwa wanazikataa.
Busara hizo alizozizungumza. Yanga watakataa tu, lakini mwisho wa siku ni lazima tuzitumie busara. Lakini neno busara nadhani kuna watu wanalitafsiri vibaya. Busara ina maana kwamba ni lazima itumike pale ambapo kunaonekana kuna changamoto, na unapoitumia busara maana yake kwamba lengo lako ni kuja na matokeo mazuri. Kwa hiyo pale ambapo unaona kuna jambo halijatumika vizuri, basi utatumia busara. Nakupa mfano busara inavyotumika. Dar es Salaam imekuwa ni kati ya mji ambao kumekuwa na matengenezo ya barabara nyingi kwa ajili ya maendeleo ya mji wetu, lakini pia ukiwa unaendesha gari pakiwa kuna foleni na ukaona kuna njia mkato, wewe utafanyaje? Utaendelea kukaa kwenye foleni au utatumia busara ya kuchepuka kidogo ili kuokoa muda?
Itabidi uchepuke.
Utabidi uchepuke. Sasa hiyo ndio mfano tunasema busara. Kwa hiyo unatumia busara ili kuokoa kitu fulani, kuokoa muda na vitu vingine. Kwa hiyo waziri mwenye dhamana Profesa Palamagamba Kabudi, mbali na kuwa waziri lakini pia mwenye dhamana, lakini tunamtem kama baba wa sekta anayoisimamia ya michezo. Kwa hiyo baba anapokuita inabidi utii wito. Kwa hiyo wanasema, kuna kauli wanasema hata mtoto anaweza kumshauri baba. Sio muda wote baba tu anakushauri. Kwa mimi ninavyo imani, nina imani kubwa kwamba kama ilivyo kawaida, kwa sababu nchi yetu ni nchi yenye amani, na huenda kabla ya waziri kuwaita hawa watu, huenda alikuwa na kikao cha siri na watu wengine, wakashauriana, wakamwambia bwana, kwa ajili ya kulisaidia hili swala au kulitatua hili swala, ni vyema ukawaita hawa watoto ambao sasa ndiyo tunasema klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, lakini hata mimi nimeiona kuna atakuwepo bodi ya ligi pamoja na TFF pia wote watakuwepo hawa wanne na viongozi wa Simba na Yanga.
Watakuwepo. Kwa hiyo wao wataitika wito kutoka kwa baba yao ambao ni nani? Ni waziri. Kwa hiyo waziri atawaeleza malengo yake kulingana na yeye anachokiona, na mimi nina imani kwamba hili swala mwisho wa siku inabidi lifikie mwisho. Mpira uchezwe, tuachane na hizi story, kwa sababu kama kulizungumza tumezungumza sana mpaka sasa hivi inachosha. Sasa ifikie wakati tuseme basi, na wao ndio maana walituacha, walioacha mashabiki wazungumze. Sana sana mashabiki ambao nimeona wakiwa wanazungumza sana ni mashabiki wazee sana wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ndio wamalizungumzia sana, lakini ukijaribu kulitazama hili sakata limeenda sana sasa hivi, sio Simba, I mean klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba, imekuwa sasa ni kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TFF na bodi ya ligi. Kwa mwisho wa siku kama waziri mwenye dhamana ameona ni vyema kulikamilisha hili swala na kulitatua hili swala, ni kuwaita na kuangalia namna gani ya kuweza kulimaliza hili swala. Kwa hiyo sisi tusianze kuwaza kusema kwamba timu itacheza, I mean Simba na game itachezwa haitachezwa, au Dar es Salaam Young Africans watapewa pointi 3 afu Simba atanyang'anywa zile pointi 15 na kushushwa daraja. Sisi hatuwezi kuzungumza hayo kwa sababu tukitegemea kwamba tutakachopaswa kukitegemea ni yale ambayo kwamba tunaamini kwamba kile kikao mara baada ya kukamilika itakuja taarifa kamili na maadhimio ambayo wao wameyazungumza ni yapi. Kwa hiyo sisi tusubiri yale maadhimio sasa mara baada ya kikao hicho ambacho kimetarajiwa kufanyika tarehe 27.
Maana watazamaji mara nyingi ama Watanzania wana ile tabia ya kutaka kuona wanapewa zile sisi tunaitaga za kekachelo zile za chini. We unadhani sasa pale itafuatwa kanuni ama ni busara kama ambavyo mwenyekiti Mzee Mguto alizungumzia?
Bado mimi nitaendelea kusimama kwamba bado nina imani kubwa sana na bodi ya ligi, nina imani sana.
We binafsi bodi ya ligi una imani nayo?
Mimi binafsi nina imani sana na bodi ya ligi, nina imani na TFF na viongozi wa Simba na Yanga pia nina imani nao, na waziri pia mwenye dhamana nina imani naye. Kwa hiyo nina imani kwamba hawa watu wa nne watakapokutana, kitakachokuja au matokeo yake kitakuwa ni kitu bora ambacho kitazisaidia, kwa sababu mwisho wa siku tunachotakiwa kukitazama ni kulitazama soka letu linaelekea wapi. Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kufikiria kusema kwamba Dar es Salaam Young Africans watapewa pointi 3, hawa watanyang'anywa, bodi ya ligi labda watajiuzuru, maana niona mpaka kuna wengine wanasema kwamba wanatakiwa jiudhuru, hawana imani nao.
Lakini haiko wazi kwamba Yanga si waliandika mkeka ule kwamba wanataka hawana imani na kamati ile ya bodi ya ligi.
Nilisoma barua ya Dar es Salaam Young Africans, walikuwa wana haki ya kuzungumza yale kwa sababu wao walisimamia kanuni zinavyozungumza. Na ukilitazama hili sakata limeenda mbali zaidi, hata wakati nakumbuka nilifuatilia hata ile press ambayo ya muda mfupi aliyoifanya rais wa TFF Karia, aliyozungumza yalileta mtafaruku mkubwa sana, hasa kwa mashabiki wa Simba wa klabu ya Young Africans, wakaona kwamba wametukanwa, wamedharauliwa na vitu vingine vingi sana vilizungumzwa. Kwa hiyo mimi bado nina imani sana na viongozi wetu. Wanasema kwamba ile kauli ya zamani ya kusema samaki mmoja kioza wote wameoza, hapana, hapana.
Kwani wewe president ulimuelewaje? President Karia.
President nilimuelewa kwamba kwanza yako mambo mengi sana. Ulikuwa sio wakati sahihi wa yeye kuzungumza vile, lakini pia ulikuwa sio wakati sahihi hata kwa vyombo vya habari kumfata wakati ule. Kumbuka alikuwa ametoka kwenye majukumu kwa sababu amechaguliwa kama mjumbe. Kwa hiyo wakati ule ni kama vile zile taharuki, huyu anamuhoji, huyu anamuhoji, anamuhoji. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nadhani akikaa akitazama akifikiria kile alichokizungumza atabaki anasema kwa kweli hapa niliteleza. Niliteleza. Sasa wanasema mtu mzima kuomba radhi Si mpaka atoke kwenye umma kusema naomba radhi, nisamehe, nimekosa. Hapana, hata kimya nacho nijibu, unajua kwamba kweli baba amekosea.
Kwamba mtu mzima si lazima sana mpaka atoke hadharani aombe radhi.
Si lazima, lakini ukishaona tu kimya, unajua kabisa huyu kweli alidhamiria, hakudhamiria kile kitu alichokifanya. Mwisho wa siku nadhani tangu ile siku hajazungumza tena. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema hakuna mtu ambaye hafikirii, lakini mimi na imani kwamba mtu ukimuuliza tena anaweza akasema swali nililoulizwa na nilichokijibu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huenda sikusikia vizuri swali nililoulizwa na ndio maana nikajibu vile.
Kuna matamko mengi sana yametolewa toka dabi iahirishwe. Nakumbuka hata makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji alisema atakuwa mtu wa mwisho kuamini, na hicho kitu anadhani kitamshangaza sana kama kutakuwa na dabi nyingine tena msimu huu, kwamba wao kwa upande wao dabi ilikwisha malizika.
Ni kweli hayo ni maneno tu yapo. Nakumbuka kama uzuri mimi nafuatilia sana ligi yetu. Nakumbuka makamu wa rais huyu huyu wa Dar es Salaam Young Africans Arafat Haji aliwahi kusema kwamba Yanga Princess wasipobeba ligi kuu ya wanawake aulizwe yeye, lakini mwisho wa siku hawakubeba.
Kwamba unatukumbusha Arafat Haji alisema.
Alisema kwamba nadhani kama sio msimu uliopita basi ni msimu, yes, msimu kama sio msimu juzi basi msimu jana, wakati Dar es Salaam ya klabu ya Yanga sasa kwa Yanga Princess walikuwa wamefanya usajili mkubwa sana na mzuri. Kwa hiyo yeye aliamini kwamba kwa usajili aliofanya watakapokosa ubingwa Yanga Princess aulizwe yeye. Na Dar es Salaam Yanga Princess hawakubeba ubingwa msimu ule. Kwa hiyo na alisema kwamba wasipobeba ubingwa niulizwe mimi, na hawakubebwa. Lakini kiko wapi mpaka sasa?
Sasa turudi kwenye midhania sasa kwamba Mheshimiwa Waziri amewaita viongozi wa Simba na Yanga ofisini kwake, sawa. Yanga walishaadhimia na barua ameshaandika, na tunaona matawi kila mkoa na kila kukicha. Jana ilikuwa Iringa, Mbeya, sijui wapi kote huko Morogoro, wanazungumza wao, wanaungana na tamko lilotolewa na kamati kuu kwamba dabi hakuna msimu huu tena na hawachezi, wanachohitaji ni alama tatu, hawahitaji busara, wanachohitaji zaidi pointi 3 na magoli 3. Sasa ikitokea waziri bwana kazungumza nao na imeamriwa wamerejea kwamba wacheze, mashabiki wao ambao kuna namna mashabiki kuna namna wanakuwa kama wanazi kwamba unaona isichezwe dabi, alafu viongozi wakaja tena na tamko la kwamba dabi itachezwa, tumekubali, watapokelewaje na mashabiki wao?
Sasa hayo ni mafikirio ya Watanzania wengi. Na wengi wanaamini kwamba dabi ni lazima itachezwa. Sasa na hicho ndio kitu ambacho mimi napendaga sana ni washauri watu. Usiwe na matarajio sana ya kitu fulani. Mwisho wa siku kisipotokea kwa vile ambavyo unatarajia utaumia sana. Na hata mpira wa michezo ya miguu huwaga tunashauriwa usiende na matokeo uwanjani. Kwa sababu ukienda na matokeo uwanjani, mwisho wa siku yakitokea kinyume na vile ambavyo ulitarajia utaumia sana. Na ndio maana watu wengi tunasikia wanakufa na kadhaa nyingine nyingi. Kwa hiyo kwa mimi, kwa mtazamo wangu, kwa kuwa waziri huyu mwenye dhamana Profesa Palamagamba Kabudi ameamua kuwaita hawa watu wanne ambao ndio inawahusu zaidi, ambapo ni Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, bodi ya ligi pamoja na TFF kutafuta suluhu ya hili swala. Mimi na imani majibu yatakayotoka baada ya kikao hiki yatakuwa ni kwa ajili ya faida ya mpira wa Tanzania.
Sawa, lakini kwa namna ambavyo mambo yalivyo bwana, Yanga wamekuwa wakisemwa kesi zao hawashindi, na hata mashabiki wao, nimezungumza na mashabiki wengi na nadhani hata wewe kama utakuwa umepita pita kwa mitandao, wanapenda kuona ili Yanga aonekane shujaa kwenye hili tukio, dabi isichezwe, wao wapate alama tatu. Ikitokea wamekubali kucheza, Yanga ataonekana mnyonge, basi manake mashabiki wa Simba watarudi sasa kuwapiga mawe kwamba hamna lolote, kesi zote nyinyi mnashindwa na dabi mmekubali kucheza.
Sasa nimejaribu kufuatilia vingi sana kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans, kuhusiana na kesi zao, Ila Bernard Morrison, tuna hii Yusuf Kagoma, na zote hizi ameonekana kama Dar es Salaam Young Africans anapoteza. Lakini labda nitoe rai tu kwa mashabiki nipende nizungumze labda kwa wapenzi wa soka la Tanzania. Unajua tatizo ni kwamba ukijaribu kutazama sisi Watanzania wengi tumeanza kuzipenda klabu zetu kabla ya kupenda mpira. Na ndiyo maana unakuta tunapeleka hisia mbele badala ya kupeleka mpira mbele. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans hawatajisikia unyonge. Ni kweli watajisikia unyonge, lakini ni bora
Hasa mashabiki, viongozi sawa, unaweza tukasema kwa sababu sometimes wanasema unapokuwa unaongoza watu wewe ndio inabidi uwe mwenyewe ready. Na viongozi wao wa Yanga endapo wakishauriwa na mheshimiwa waziri na nini, mwisho wa siku akakubali, watasema sawa kipigwe. Lakini tunarudi kwa mashabiki ambao wao huku ndo wanazodoana kwamba kesi zote nyinyi mnashindwa na mwisho wa siku dabi mmekubali tena kucheza, maana yake unyonge huo.
watazungumza, lakini mambo yataisha na mambo yote yatakuwa sawa tu. Kwa hiyo kuzungumza kupo, watatania, watafanya, kwa sababu ndio utani wa jadi. Ndio utani wa jadi. Kwa utani wa jadi, ndakupa tu mfano. Ulitarajia ile siku baada ya klabu ya Simba ile tarehe 8 asubuhi Dar es Salaam Young Africans walichukua gari wakaenda mpaka Bunju.
Sahihi.
Ulikitarajia kile kitu?
No, sikufikiria.
Hukukifikiria, ila wao walifanya vile. Hile ndio utani wa jadi. Kwa hiyo watazungumza, watajisikia vibaya, lakini mwisho wa siku mimi nitaendelea kusimama pale pale. Maadhimio yatakayotolewa baada ya hicho kikao ni kwa ajili ya kulifeva soka la Tanzania.
Sawa bwana, muda wako nimetumia wa kutosha, tuzungumze kwa dakika 3 za mwisho. Tuko maeneo ya Mnazi Mmoja ambako ziliko ofisi za Kajenjere, Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam. Bana, hapa Mnazi Mmoja kuna mnara ambao nadhani kwa watu ambao wamekwisha fika hapa Mnazi walishauona mnara, lakini huenda hawajui huu mnara maana yake nini. Lakini pia kwa nini paliitwa Mnazi Mmoja? Lakini ile eneo la Mnazi liko karibu sana na maeneo ya Kariakoo, maeneo ya Faya, Jangwani na maeneo mengine kama ya Posta. Ni maeneo ya karibu sana na ile eneo la Mnazi Mmoja. Nadhani dakika 3 zikatosha hata kwa uchache ukijaribu kutudokolea dokolea, kwa sababu ni mwanahistoria mkubwa, watu watapata chochote.
Nashukuru sana. Eneo la Kariakoo au tukisema Dar es Salaam kwa ujumla ni kati ya miji ya kale sana. Tunazungumzia, ukijaribu kuzungumzia historia ya Dar es Salaam ni miji ya kale sana. Tunazungumzia tangu karne ya 8 ndio mji wa Dar es Salaam umeanza. Kwa hiyo karne ya 8.
Karne ya 8. Kwa mtu sasa mwingine mwenzangu na mimi ukimtajia karne ya 8 inabidi awe na D2. Unakuwa unamaanisha nini?
Karne ni miaka 100. Sawa. Kwa hiyo mimi na imani, Dar es Salaam, kwa hiyo wakati huo ilikuwa inafahamika kama Mzizima, ambapo ina maana mji wa uzima. Na eneo hili lilikuwa limetawaliwa na watu wengi sana, makabila mbalimbali, ila kabila kuu ilikuwa ni Wazaramo. Lakini kuna jamii za familia za kina Madenge ambao sio yule Madenge wa Twitter, achana na yule.
Madenge yule kwenye gazeti huyo. Sio huyo.
Sasa kuna familia ambayo walikuwa wanapatikana Buguruni, ndio asili yao. Kwa hiyo ndio walikuwa wanakuja sana kufanya kazi maeneo haya, kuna walikuwa ni wavuvi. Kwa hiyo baadaye kwenye mwaka 1860 ndio akaja Mwarabu Sultan Majid bin Said. Sultani huyo alivyofika eneo hili akapewa sehemu ya ardhi pamoja na wakazi wa hapa, ndipo akajenga jengo la kwanza la ambalo alijenga hilo jengo la kwanza mwaka 1860 akiwa ametokea Zanzibar. Alipolijenga hilo jengo mwaka 1860, baadaye sasa ile amani aliyoikuta katika ile eneo ndipo akaanzisha jina Dar es Salaam. Dar es Salaam ni jina la Kiarabu. Neno Dar likiwa lina maana ya nyumba au sehemu, Salaam ikiwa na maana ya amani, sehemu yenye amani. Kwa hiyo tukisema Dar es Salaam ina maana sehemu au nyumba yenye amani. Kwa hiyo ile amani aliyoikuta mahali hapa, akaona ajenge jengo hilo na akalipa hilo eneo jina hilo. Kwa hiyo akaanzisha mashamba ya minazi maeneo yote mpaka kule ambapo Ikulu ipo, mpaka ambapo tuna soko la samaki feri, kule kote mpaka kuja huku Mnazi Mmoja yalikuwa ni mashamba ya minazi. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa ni jamii sasa ambao walimpa ile eneo wakawa ni wafanyakazi, wakawa wanafanya kazi kwenye hilo eneo, kwenye hayo mashamba. Kwa hiyo wakawa wanasema kwamba tunaenda kufanya kazi Dar es Salaam. Ndipo sababu sasa lile jina Mzizima likashuka Jina Dar es Salaam likaendelea kukua. Kwa hiyo umeuliza kuhusiana na Mnazi Mmoja. Neno Mnazi Mmoja limetokana baada ya mnazi mmoja kubakia. Kwa hiyo ile minazi yote ilikufa.
Na huo mnazi upo mpaka sasa.
Upo mpaka sasa. Upo mpaka sasa. Upo mpaka sasa na utauona. Kwa hiyo na ndio umebaki katika mmoja tu katika hilo eneo. Lakini ni huo na mingine imebaki katika, ukiwa unaenda Posta, kama unaenda soko la samaki karibia na kanisa la Azania Front, ng'ambo ya pili utaona kuna minazi. Kwa hiyo ni minazi ile na huu hapa mnazi mmoja ulibaki. Kwa hiyo baada ya yale magonjwa kutokea wakati ule na maendeleo ya miji kutokea kuendelea, kwa ile minazi ikafa, kwa hiyo ukabaki mnazi mmoja katika ile eneo, na ndiyo maana pakaitwa Mnazi Mmoja.
Kwa hiyo huu mnazi unaangaliwa sana.
Unaangaliwa sana, ni sehemu ya historia. Ni sehemu ya historia.
Kwa hiyo usije ukaenda pale unaanza kuchonga chonga.
Hapana, hawawezi kukuruhusu. Hata eneo lenyewe linalindwa. Linalindwa eneo.
Ili eneo la Mnazi Mmoja linalindwa.
Yes, linalindwa, na ndio maana kuna kituo cha polisi.
Kwa hiyo kwa kifupi kwamba ili eneo la Mnazi Mmoja ni eneo la kihistoria.
Ni eneo la kihistoria. Lakini pia mbali na kuwa eneo la kihistoria, ni eneo ambalo mara baada sasa ya Mwarabu kuondoka mwaka 1867 kufika hapa na kujenga na jina Dar es Salaam ikaanza kutumika, Wajerumani wakachukua sasa hili koloni. Walivyochukua Wajerumani wakaanza utawala wao mwaka 1887. Walipofika katika eneo hili wakaigawa Dar es Salaam katika zoni tatu.
Zoni tatu.
Zoni tatu. Kuna zoni ya kwanza ambayo ni ya Posta, ambayo inaenda mpaka kule tunasema Slipway, Masaki, Coco Beach, yote kule ndio kwa wanakaa wazungu. Lakini hili eneo la katikati hapa ambao tunasema wanakaa Wahindi, ilikuwa ni zoni 2. Na zoni 3 au zoni ya tatu ilikuwa ni zoni ya Kariakoo, ambapo mji sasa ulikuwa unaishia Kariakoo. Kwa hiyo maeneo ya Sinza, sijui Magomeni, yalikuwa ni mashamba ya mipunga huko. Palikuwa ni msitu mkubwa.
Tabata.
Tabata huko ilikuwa ni watu ambao yani ni wanyama wanaishi humo. Kwa hiyo baadaye taratibu watu wakaendelea kusogea mji. Sasa hili eneo la Mnazi Mmoja liliwekwa kama tabaka hivi la wazi, kama kutenganisha kati ya zoni 2, I mean zoni ya namba 2 na zoni namba 1, ambapo sasa ni kutenganisha kati ya ambapo wanakaa watu weusi na hawa Wahindi. Kwa walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana. Kwa hiyo walikuwa wanaruhusiwa kuchangamana tu kati wa wazungu na Wahindi, walikuwa wanakaa tabaka hili moja, lakini Mwafrika alikuwa na sehemu yake, yani mtu mweusi. Kwa hiyo hili hapa eneo la Mnazi Mmoja lilikuwa inatumika kama daraja la kuwatenganisha kimatabaka. Lakini sasa mara baada ya uhuru 9 Disemba mwaka 1961, na siku mbili baadaye ndiyo Dar es Salaam ikatangazwa kuwa jiji. Yaani tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 1961 Dar es Salaam ndio ikatangazwa kuwa jiji,
Yaani hiyo tarehe unayoitaja ndipo Dar es Salaam ikapata hadhi
ya kuwa mji, ya kuwa amini, ya kuwa jiji.
ya kuwa jiji unasema.
Kwa hiyo mara baada ya uhuru mwaka 61 serikali ikaamua kujenga mnara hapa ambao ni wa uhuru.
Kwa huu mnara ambao unaonekana hapa Mnazi Mmoja si mnara tu kama ambavyo unaonekana kama mnara.
Hapana, una maana yake kubwa sana, na una maana kwamba ni kama vile mwenge wa uhuru. Tunavyoona ule mwenge wa uhuru unapotembea nchi nzima, lengo kubwa ni kumulika matatizo na changamoto ya wanajamii
Ndio maana kuna visima vinachimbwa, vinazinduliwa, hospitali nini.
kabisa. Lengo kwanza inawaweka wa karibu wananchi na viongozi wao kuzungumza matakwa yao, kwa sababu viongozi wanakuwa karibu pale, wanakuwa pale, kwa hiyo wananchi wanafunguka. Kwa hiyo uwepo wa huu mwenge hapa, lengo ni kuwaonesha kwamba sasa yale masuala ya kuwa kwamba huruhusiwi kuja huku kwenda huku, unaonewa, matabaka hayapo. Kwa hiyo mwenge umekuja kama kuleta mwanga pale ambapo palikuwa kuna giza, ambapo na hili ndio lilikuwa ni giza kwa wakati ule.
Mpaka leo hii tumechangamana, posta wapi unavuruga.
Tuko uhuru, sio tu posta tunaenda katika maeneo haya, lakini unaweza ukaenda Mbeya, Iringa, Singida. Lakini mbaya, uzuri zaidi ni kwamba tumeendelea zaidi. Tuna hii masuala ya Umoja wa Afrika Mashariki. Sasa hivi unaona, nadhani ni juzi Kongo, sasa hivi kwenda Kongo tena hamna tena masuala ya visa.
Ni moja ya kuzifungua nchi hizi.
Kwa hiyo nikitaka kwenda Kongo kama naenda Mbagala.
Kama unaenda Mbagala tu ni kwenda tu, yani haina haja kuwa na.
Sawa bana. Bana, mtu anakuaga yeye ndo analifahamu jina lake vizuri na anaweza kulitamka kwa ubora. Ni vyema mtu ukampa nafasi jina lake akajitambulisha mwenyewe kuliko ambavyo wewe unaweza ukalitamka. Hata kwenye maandishi kuna sehemu nyingine unapewa nafasi, bwana, jina lako andika mwenyewe, wewe ndio utaliandika vizuri.
Mimi naitwa Pius Fanuel Gondeka, ni mhifadhi historia ya Tanzania.
Sawa bwana, tumezungumza mengi na hivi ndivyo ambavyo mmemsikiza mgeni wangu ambaye mimi nilikuwa naye hapa, na hii ni exclusive interviews ambayo mimi nimekupa. Hii ni Kajenjere TV, mimi naitwa Rashid Kasim na kukumbusha usubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata exclusive interviews kama hizi, lakini pia historia kama hizi ambazo tumezipata, lakini pia bana tukubali bana kitakachoamliwa na mheshimiwa waziri ambaye yeye ndio mwenye dhamana ya wizara hii ya michezo, baada ya kuwaita viongozi wa Simba na Yanga, tukubaliane tu kitakachoamliwa. Ni kusi hata shabiki ambaye wewe unaamini kwamba dabi haitachezwa na huo ndio msimamo wenu, tukubali tukipigwe, mshindi apatikane kihalali, kwa sababu sidhani kama ligi inaweza ikamalizika mchezo mmoja ukiwa umesalia. Sikumbuki na sijawahi kusikia kama kuna ligi ya design hiyo. Sasa mimi nakusihi na nikuache endelee kututazama mpaka wakati mwingine.